Yeah, so hello, lovely people. Yeah, this is another good morning. Yeah, so tulikuja huku kama vile nilikuwa nimewambia, mzee alikuwa ameniita akasema anataka tuongeleshane, na nikafika huku nikapata ya kwamba yeye mwenyewe ni kama hakuweza kufika na mpaka sasa hajaweza kufika. Sasa mimi nikaona acha tuendelee tu kusaidia saidia huku tukimngoja. Acha nilikuja tu na Joyner peke yake. Mama Junior tulimwacha kidogo sababu mzee alikuwa amesema anataka kwanza tuonane na yeye. Although nilimwambia ni vizuri pia akikuja at least akuje tusaidie saidie huku mahali mama alikuwa ameachia. Yeah, at least tusaidie saidie mahali mama alikuwa ameachia, kwa sababu nilienda juzi nilikuwa huku shambani na ya kuna wakati tulijaribu tukamwambia atafute mtu aweze kumlimia na acha likafanyika hivyo. Na kwa hivyo vile nilikuja nilipata there is need ya at least kumsaidia kulimalima kidogo, ya ndio at least ile, kwa sababu mamu alikuwa kwanza niweze kufungua hii ndio mlango ya huku. Sasa hii ndio mlango ya huku ya kuingia shambani. Yeah, so leo tuko na Joyner Peter. Na sinaona hata yeye amebeba jembe yake. Yeah, kwa sababu tunataka at least tu hiyo sasa hiyo ndio mlango. Hiyo ndio mlango ya unajua sasa huku ni mashambani, hakuna mambo mingi. Yeah, so kama hapa alipanda, kulikuwa kumepandwa lakini hakuna kitu ilimea, zilikataa. Wakati mwingine huwa zinakataa. Yeah, na kwa hivyo Joyner, tusalimie watu kidogo, unataka kuwasalimia?
Yes.
Haya, angalia huku.
Hello guys, you like this video, you like and subscribe.
Oh, sasa unaenda kufanya nini shambani?
Naenda kulima.
Unaenda kulima.
Yes.
Wewe unajua kulima?
Yes.
Hebu tuende nione kama utalima. Yeah, so tukaona kabla akuje, acha tuweze kusaidia saidia. Mama alikuwa mtu wa kulima sana. Kila wakati kuja huku alikuwa anapenda kulima sana. Na kwa hivyo leo hii ni siku ya pili tukua huku. Kama jana vile niliwaonesha, ilikuwa siku ya kwanza tulikuja masaa ya jioni, so hatukufanya video, lakini asubuhi yake tukafanya video. Yeah, na mambo iko hivyo. Kwa hivyo leo tunataka tu tuingie shambani kidogo. Hebu harakisha. At least tulimalime tumsaidie. Sio ile time nyingine tulikuja huku tukamsaidia kulima. So leo tumeona, sio sasa hii bado ni kidogo kidogo. Lakini naona kuna baadhi, kuna like hii at least ilimea vizuri. Hiyo sasa ilimea vizuri. Yeah, so lovely people, mimi nawapenda sana na nashukuru sana kwa wale ambao walitutia moyo na wanazidi kututia moyo. Kuachwa na mzazi sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. And especially mama, hata kama hamjakuwa na ile encounter sana na yeye, but there is that connection, there is that bond ambayo inakuanga naturally. Ukiwa na mzazi naturally kuna kuanga na hiyo bond ambayo mnakuanga mmecreate na yeye. Kwa hivyo ya sasa tunaona hiyo sasa huko ni kulima. Kwa hivyo nawashukuru sana for those who have wale ambao walitusupport. Hebu kuja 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 Joyner. Hebu turudi pale. Hapa ndio naona ni kama kunataka kulima sana. Hii naona ni kama ndio. Hii naona ni kama ndio iko na nini? Iko na weed sana. Unasema unataka kulima eh? Eh? Haya. Kuja. Haya. Acha tuanzie wapi? Tuanzie pale. Kuja. Angalia hizo ndundu. Unaziona? Nataka unajua niliwaambia nataka nimfunze kila kitu. Haya. Na sababu kuja ulime hapa. Hebu Lima hapo nione vile unalima. Alafu hii ni mahindi ya shosho hii, sawa? Hii ni bosho ya shosho. Hii ni mahindi ya shosho, sawa? Kwa hivyo hiyo usikate.
Mm.
Hebu lima nione vile unalima. Aha. Kuja ulime hapa, kuja ulime hapa. Hapa ndio hakuna mingi. Lima hapa, hapa hivi. Aha, aha. Aha. Lima na nguvu. Aha. Aha. Very good. Very good. Very good. Ya, so unajua hebu lima kabisa. Niliwaambia nataka nimfunze kila kitu akue, at least anajua kulima, kazi yote anaweza akafanya. Unajua huyu ni mwanaume, lazima achangamke, lazima sasa akuwe anajua kazi mingi, kwa sababu unajua mwanaume, hii maisha tunayoishi mtu ajuangi ile kazi ambayo utakuja kufanya itakuwa kazi gani. Lazima uanze kubuild muscles mapema, tuanze kufanya job mapema. Ehe. Hebu lima nione. Very good, very good. Haya, kuja sasa. Ehe. Sasa tutalima na wewe, si ndio? Haya. Nishikie hii nisalimie watu. Shika hivi. Na usiinue juu, ushike vile nimekuonesha.
Mm.
Shika hivi, hebu shika nione. Acha kuinua juu, shika vile nimekushikia. Usiinue juu, sawa?
Mm.
Na make sure unaniona vizuri.
Mm.
Unaniona uso? Okay. Yeah, so mambo iko hivyo kwa lovely people. Leo ni ile siku ya kuweza kuchangamka, eh? Naambianga mimi I'm the jack of all trade. Jack of all trade ni kumaanisha ya kwamba anything that any man can do, I also try to do it, because hii maisha sasa bila kufanya uchukue video mzuri baba,
Mm.
hii maisha lazima ujifunze kazi. Lazima ufanye kazi.
Mm.
Sababu najua hata unaniona vizuri, hata Biblia inasema asiyefanya kazi na asile.
Mm.
Na kwa hivyo sasa tumsaidie saidie, by the time anakuja apate at least. Yeah, so ndio nilikuwa nawaambia lazima ufanye, usaidie. Shika vizuri, shika kamera vizuri. Yeah, nilikuwa nawaambia lazima usaidie mzazi. Kwa sababu hiyo shamba ukiangalia sio kubwa sana, lakini vile alikuwa ananiambia historia, alikuwa anasema hii shamba, angalia huku, mulika hapa niko, alikuwa anasema hii shamba huwa inatoa mavuno, yani huwa inatoa, huwa na harvest. Hiyo wakati aliniita sikujui anataka kuniambia nini. Aliniuliza kama niko busy, nikamwambia kwa kweli sikuwa busy. So akaniambia niweze kutembea huko tuweze kujua, sijui anataka kusema nini, lakini Kwa hivyo hiyo ndio life yenye iko. Hiyo ndio ile maisha ambayo iko. Shika kamera vizuri. Hiyo ndio ile maisha iko huku. Yeah, so zidi kutuombea. Continue supporting us. Ila sisi siku moja kuja kusimama and we will support other people. Na oh, unafanya nini? Mbona unashika kamera? Eh? Unashika kamera. Achilia hii. Yeah, hivyo. Si kama mnaniona mwenye ameshika ndio, si kama mnaniona. Yeah, so our lovely people, continue supporting us. I will bring more videos of lifestyle ya huku. Hii place inabadilika haraka sana. Angalia kamera vizuri kama unaniona. So juzi tu tumekuwa huku, kulikuwa kumekauka vibaya sana. Sasa ukiangalia things have changed. It is green everywhere. It is totally green. Yani hii place sijui inakaa aje. Juzi tu kulikuwa vumbi. Juzi kulikuwa vumbi. Lakini sasa ukiangalia the environment is purely green. Yeah, but we thank God. So lovely people, wacheni kwanza nifanye job. Tutaongea.
Edi,
Barikiwe. Unasema nini?
viatu yako ziko wapi?
Nini?
Viatu.
Viatu?
Eh.
Huku mtu akage na viatu. Ha? Huku mtu akaangi na viatu. Huku mtu akaangi na viatu. Hebu lima nione. Hebu lima nione vile unalima. Hebu lima nione vile nimekufundisha. Harakisha. Nataka kuona vile unalima. Yeah, so niliwaambia huyu kijana nataka kumfunza kila kitu. Anything. Yaani kila kitu. Kwani vile hatunanga place specific. Akifunga shule na angekuwa anaenda kusaidia kazi huko. Si ndio saa zingine mtu aikaa town sana unasahau na vitu zingine muhimu, and especially mtu akigrow anatakanga grow ukijua kufanya kazi. Eh? Anatakanga no grow ukijua kufanya kazi, kuchapa job. Yeah, na kwa hivyo nataka nimfunze kazi. Kazi yote ambayo inafanywa na watu. Hebu lima nione, kuja ulime hapa, kuja ulime hapa hivi. Wachana hapa nimelima. Kuja ulime hapa. And guys, you pray for me. You also pray for favor. Asikii vizuri. Hata mimi nimekuwa nikisumbuliwa na kifua. But all in all, we just thank God, we give God all the glory. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu and he is always faithful. Yeah, kwa hivyo continue praying for me, continue praying for favor. Akasikii vizuri. But all in all, God is good. We thank God. So unaona vile ilikuwa nawaambia, angalieni hiyo place hata ikai vile. Kuna ile video ya bado tuliwaekea, unaona vile kulikuwa kumekauka. But now the place has turned to be green. Yani this place imeturn ikakuwa totally green. And then it looks so good. It looks so good. So huku ni kama mambo inabadilika, inabadilika sana, au inabadilika kwa haraka. Eh? Yeah, so our lovely people, I just take this opportunity to say thank you. Hebu salimia, wasalimie, salimia watu wetu.
Guys, if you like this video, you like and subscribe. And God bless you for you like
So sasa wewe unafanya nini?
Lazima.
Unalima.
Yes.
Unalima eh? Unalima shamba ya shosho. Okay.
Na kama unataka kulima, uombe Mungu awape shamba kwa ushago yenu mlime. Amen.
Kama unataka kulima uombe Mungu akupatie shamba. Na wewe umeomba Mungu kwanza sisi tupate shamba. Umeomba Mungu sisi tupate shamba. Na Mungu anasikia maombi, si ndio? Kwa hivyo utapata shamba, si ndio? Kwa hivyo wewe unajua kulima. Na nyinyi mlifunga shule. Uliambia watu wetu vile ulifunga shule na ulisoma vizuri eh? Jana nilikuuliza kama unataka kusalimia mtu. Leo unataka kusalimia nani?
Hakuna. Unataka kuwasalimia wote? Eh? Hiyo ni vizuri. Hiyo ni vizuri. That's good. That's good. That's my son.
My dad.
So by the way, kijana huwa ananipenda sana. Mimi huwa nampenda sana. Tumebond sana siku hizi, yani na way that tumebond sana. So hata sasa tuko naye huku, mamake yuko huku, lakini yeye hana shughuli. As long as tuko naye hana mambo. That's a good thing. And so guys, lovely people. Yeah, so acha tu niachie hapo ndio niweze kufanya job kwa sababu nimekuja kufanya job huku. Mungu awabariki sana and thank you so much for the support. May God bless you so much. May God bless you abundantly. Asanteni sana. Haki tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Na Mungu awabariki sana kila saa.
Kila wakati Mungu awabariki. Hebu waombe, waombee sana. Hebu waombee kidogo.
Mungu naponye uponye watu wetu wakuwa wazuri, wasikuwa wakisumbua watu, wasikuwa wakiibiana pesa, wapee gari. Amen.
Amen. So si mmesikia watu wangu. Mmesikia Joyner amewaombea mpate pesa, lakini msikuwe mnaibia watu pesa, lakini mpate magari zenu. Eh? Yeah, kwa hivyo kama umesikia maombi yake uichukulie kwa na imani, na najua Mungu atawabariki. So mkuwe na siku njema, acha sisi tuingie kazi. Mungu awabariki sana. Asanteni, asanteni, asanteni. Sema asanteni.
Asanteni sana.
Waambie asanteni watu wetu.